Mtazamaji wa Ayoma TV, bado tupo hapa kwa ajili tu ya kushuhudia viongozi mbalimbali, lakini wagombea mbalimbali wakiwasili hapa kwa ajili tu ya kushiriki uchaguzi mkuu wa klabu ya Young Africans. Na hapa tunaona gari ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Tunashuhudia gari la Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akiwa hapa kwa ajili tu ya kushuhudia tukio zima la klabu ya Young Africans kufanya uchaguzi wa viongozi mbalimbali ambao wataenda kutimiza zile ajenda, lakini pia kutimiza katiba mpya ya klabu hii. Kumbuka tu katiba ya mwanzoni ilikuwa inataka kiongozi wa ngazi ya juu awe mwenyekiti, lakini sasa hivi lazima aanze rais, lakini awe makamu wa rais, lakini pia kuwe na wajumbe watano ambao wanashirikiana na rais na makamu wa rais kutimiza zile ahadi na ajenda za klabu Young Africans. Tayari kama unavyoona wanachama wa Young Africans wameweza kujitokeza, watu mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia tukio hili, lakini hapa Mwigulu Nchemba naye amejitokeza, mheshimiwa huyu amejitokeza hapa kushuhudia kile ambacho kinaenda kujiri siku ya leo. Nani atakuwa makamu wa rais? Wagombea ni Arafat Haji pamoja na Suma Mwaitenda, lakini wajumbe wapo 17, lakini kati ya wajumbe hao 17 watano tu ndio watakuwa kupita. Huyo ni Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Kama unavyoona ameshawasili katika Dar es Salaam kwa ajili tu ya kwenda kushuhudia tukio zima la upigaji kura la uchaguzi mkuu wa Young Africans. Amepatana pia na kijana wake hapa akiwa ametilia jezi ya Young Africans. Ni tukio ambalo la kihistoria kidogo upande wa klabu ya Young Africans kwa sababu walikuwa wakilia na mabadiliko, mabadiliko, katiba, katiba, lakini hatimaye leo wanaenda kutimiza kile ambacho walikuwa wakikitaka muda mrefu, wanaenda kutimiza kile ambacho walikuwa wakikihitaji. Mgombea wa ngazi ya urais yuko mmoja tu ambaye ni Engineer Hersi Said, yeye akiwa amepitishwa akiwa peke yake, na wote ambao wamepitishwa tayari wamekidhi vigezo vya kikatiba pamoja na kikanuni, kwa maana ya kwamba tayari wao watakwenda kupigiwa kura siku ya leo na wamekidhi vigezo vyote katika katiba. Tukio zima, Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha na mipango katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewasili hapa, lakini naye pia ni mwanasoka mpenzi na mdau wa soka, tayari ameshawasili hapa kuhakikisha kwamba anashuhudia kile ambacho Young Africans wamekiandaa. Mimi ni Zaina Mohamed, upande wa kamera ni Bruno Kalolela.